Ebana, this is Hangout na Romy Joas na mimi jina langu naitwa Romy Joas ambaye nakuletea kipindi chako bora kabisa kinacholeta mambo yote kuhusiana na entertainment, fashion, celebrity, maisha yao na kiujumla kabisa. Leo tuko kwenye red carpet ya Miss Kinondoni 2018 ambayo inakwenda kwa jina la Cheni TV Miss Kinondoni 2018. Tuna vingi vya kuwaletea na vizuri bwana. Usikae mbali na sisi. Don't forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online na mambo mengine kadha wa kadha kwa ajili ya ku have fun na kuenjoy entertainment nzima na industry yake. Jina langu ni Romy Joas. Thanks to the man behind the camera, Clouds Free himself, kwa kunifanya mimi nionekane leo kwenye kiganja chako na kuweza kuenjoy. Hello, stay tuned. Ukiangalia Miss Kinondoni nzima kuanzia mashindano yalivyoanza day one mpaka leo kwenye final, amesimama mtu ambaye ameweza kuifanyia Miss Kinondoni ikaonekana mbele ya macho yako, lakini hakufanya peke yake, alikuwa na sponsors. Baba heshima.
Nashukuru, hali yako?
Salama. Ulitumia kama vigezo gani kuandaa Miss Kinondoni?
Nadhani situmii vigezo isipokuwa sisi ni waandaaji wa muda mrefu na waandaaji wa Miss Tanzania wametuamini. Hawa waandaaji wapya ambao sasa hivi ni New Miss Tanzania, kwa sababu sisi tulikuwepo toka wakati uliopita huo mpaka sasa hivi imekuja New Miss Tanzania. Basi wameendelea kutuamini sababu tunafanya vizuri. Yaani Kinondoni ina historia nzuri katika mashindano ya urembo nchini Tanzania. Yeah.
Na zawadi gani ambayo imewekwa kwa mshindi wa siku ya leo?
Zawadi kubwa ni crown. Crown ambayo itamfanya yeye awe balozi wa mwakilishi wa Kinondoni kwenye mashindano ambayo yanakuja. Yeah, zawadi ni kitu cha ziada, lakini kikubwa inamfanya yeye kuwa kupata platform ya kuweza kutoka daraja moja kwenda daraja jingine.
Mlikuwa na warembo wangapi kabla ya kufikia final?
Warembo walikuwa ni 18.
Na bado wamebaki 10.
Wamebaki 18 ambao muda mchache ujao watapanda jukwaani.
Si una kitu gani cha kuambia sponsors ambao wamekusupport usiku wa leo?
Nawashukuru sponsors wote kwa sababu shughuli hizi bila sponsor haziwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nawashukuru sponsors wote, nawashukuru Cheni TV, nawashukuru Zena Beauty Queen, nawashukuru LIPF, Kisenga International Conference Center ambao wako katika jengo ile la LPF. Nawashukuru Clouds FM wameweza kutukava vizuri kwenye matangazo ya radio pamoja na TV. Pia nawashukuru Channel 10 na wameweza kutukava kwenye TV na radio. Sponsors wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha shindano hili linakuwa vizuri.
Asante, kwa na jioni.
Lakini pia shukrani za pekee nashukuru kwa one of the judge Matukio Chuma ambaye amesafiri kutoka Marekani mpaka hapa Tanzania kuhakikisha anakuja kushiriki nasi na ametoa mchango mkubwa sana kwenye shughuli hii mpaka imefikia hapa hii leo.
Asante. Karibu.
Asante.
And here we having the big brand Queen Zena, the queen of events. Umependeza mama.
Asante.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Wewe kama sponsor wa Miss Kinondoni uliangalia vigezo gani kuweza kudhamini shughuli nzima?
Yeah, kwa sababu ni mpambaji, ni event designer. Yeah, nikaona hii shughuli lazima inahitaji hivi vitu. Inahitaji mapambo, inahitaji arrangement, yeah, inahitaji organization ya kila kitu kinachohusu events.
Tumeona Zena anakuwa anawapambia sana wasanii, sasa kwenye iftari uliwapambia sana baadhi ya wasanii. Je, Zena ameanza lini sanaa yake ama talent yake nzima ya upambaji?
Kwa sasa nina miaka 2 kwenye hii sanaa. Yes.
Cha kujifunza ama kimetoka tu kwenye damu?
Nimejifunza, nimesomea China. Yeah. Nimejifunza, nimeenda darasani, nimesomea hii kitu. Yeah, na sasa hivi naifanyia kazi.
Nini madhumuni yako kwenye industry nzima ya decoration and lighting?
I want to be the best designer in Tanzania. Not only number one designer. I want to be the best designer. Yes.
Designer bora ama mpambaji bora anatakiwa awe na vigezo gani?
Anatakiwa anasikiliza wateja.
Asiangalie yeye anataka nini. Yes, kwa sababu wateja wanatofautiana hali. Unatakiwa uhudumie wateja wote, wa hali ya juu, wa hali ya chini. Yes,
And kama Zena akitaka kumpambia mtu labda bajeti yake inakuwa labda inaanzia bei gani na mtu anakupata sehemu gani?
ni maelewano ya wateja kuhusu habari ya budget. Na ukitaka kunipata unatumia 0764 600 608 and Instagram napatikana kama Zena Queen of Event Design.
Katika miaka yako miwili ya upambaji ushakutana na kero yoyote ama kikwazo chochote kile?
Changamoto katika kazi zipo. Yes, hakuna kazi ambayo haina changamoto. Yes.
Changamoto kubwa?
Changamoto kubwa ni wateja. Ya wateja, mtu anaona kazi ya huyu iko classic zaidi, ya huyu iko tofauti. Hawajui kwamba zinatofautiana budgets. Mteja wa budget ya milioni 10 hawezi kufanana na budget ya milioni 2. Yes, hizo ndio changamoto. Kwa hiyo mteja wa milioni 2 anatamani apambiwe milioni 10. Kwa hiyo kumuelewesha mpaka akaelewa, yeah, inakuwa kazi kidogo, lakini mwisho wa siku anaelewa.
Asante mama, naomba nikutakie jioni.
Asante.
Karibu. Bana, this is Cheni TV and I am Romy Joas. This is Hangout na Romy Joas. Tunazidi kupokea wageni wengi na waliopendeza zaidi. Kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hello. Among ya wadhamini ambao wamesponsor issue nzima ya leo ya Miss Kinondoni tunaye mzee hapa. Heshima yako.
Asante sana.
Uliangalia vigezo gani kusponsor issue nzima yote ya Miss Kinondoni?
So, ni mara ya kwanza nafanya kitu kama hii, eh? Hii ni kufatana na nilivyo. Mtu akinieleza kuhusu maendeleo ya maisha lazima ni response.
Brand yako inahusishana na sasa na nini? Inahusiana na nini?
Mi niko na Hapa Kazi Promoters, ina producer na artist tofauti kutoka nje, wa ndani, ambayo inaenda kuhusu unaita sanaa. Yeah.
Una nini cha kuambia warembo siku ya leo?
No, kitu tataka wajitahidi, to appreciate nini wanaita nini? Yes, yeah.
Labda kwa kisio lako, labda leo mshindi anaweza kuwa namba ngapi?
11 niliona siku hiyo.
Uliona?
Yes.
Unahisi na leo anaweza kuwa Haya bwana, nikutakie jioni njema.
Yes. Asante sana.
Bana, this is Cheni TV. Tuko na Miss Ilala. Mambo?
Poa.
The first day umeingia Miss Ilala, nini ambacho ulikuwa unakifikiria kichwani mwako?
Kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwanza ni kwamba ni njia ambayo imenifikisha pale ambapo nakaribia kufika au nategemea kufika. Kwa hiyo siku ya kwanza naingia pale, kitu cha kwanza nilijisikia furaha na nilijisikia raha kuona kwamba kuna watu ambao bado wapo wanasupport ndoto za warembo.
Tembea leo na crown. Kwa nini?
Yeah, leo sijatembea nayo kwa sababu nimekuja tu kuwasupport wenzangu. Yeah, kwa hiyo sikupenda sana kuibeba kwa sababu mimi ni wa sehemu nyingine, lakini here I'm here for my friends.
Okay, una nini cha kuambia labda mamisa ambao wanategemea kupanda jukwani kwa kuwa wewe usha get crowned Miss Ilala, je, unawahusia nini cha kuwa impress sana?
Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba wawe very confident, wasiogope na nini. Haya ni mashindano tu ambayo tunatafuta mtu wa kuwakilisha. Kila mmoja ni mshindi mpaka hapo alipofikia. Sio kusema kwamba atakayevishwa crown ndo mshindi, no. Wote ni washindi, lakini tunatafuta tu mwakilishi. Kwa hiyo wajitahidi kadri wawezavyo, wafanye vizuri. Hakuna upendeleo, hakuna nini. Yaani ni haki inatendeka.
Takia jioni.
Asante.
Karibu.
Yeah, asante.
Oh yeah, this is Cheni TV. Tuko na moja ya wanaume ama tunasema au watu ambao wameenda umri kidogo, mtanashati ambaye ana trend kidogo vizuri Tanzania ama Dar es Salaam. Atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini kwenye industry nzima ya Tanzania. Heshima yako.
Nashukuru, heshima yako nawe pia. Mi naitwa Taji Liundi, mtangazaji mshereheshaji.
Okay, kama mshereheshaji ambaye tunaonaga pia unasherehesha kwenye mambo ya modeling na event nzima za Miss, kitu gani ambacho umekiconsider sana kwa warembo?
Ni kazi, ajira nzuri sana, na leo nimekuja kuangalia ushiriki wa kitongoji hiki ambacho kitasnia kwenye masuala ya Miss Tanzania nilihusika nacho kwa karibu sana kukifufua, kukiibua miaka ya mwanzo kabisa. Sijahudhuria kwa miaka kadhaa, leo nimepata nafasi, basi nataka kuona maendeleo yanaendaje.
Una nini cha kuambia warembo?
Wawe serious. Hii ni tasnia ambayo inawafundisha mambo mengi sana, inawaleta karibu na watu wengi wa maana wa msingi. Basi wajaribu kuziangalia zile fursa chanya Na hata kama hawashindi, kwa sababu kuna ushindani mkubwa sana, wajaribu kuangalia ni eneo gani wanaweza kuingia ambalo limejitokeza kama fursa au wameliona kwamba wangeweza kulifanyia kazi zaidi.
Mbona umeongozana na mrembo mzuri amependeza. Who is she by the way?
Huyu anaitwa Kathy. Sisi ni wakurugenzi wa pamoja katika mtandao wa Melanin ambao unahusika na kuleta wanatasnia wa masuala ya mitindo pamoja.
Karibu.
Asante.
Nguo yako imecost bei gani? Maana you killed it.
Bei ya kawaida tu.
Kama shilingi ngapi?
Yeah. No, I can't say that.
Umetumia muda gani kujiandaa mwenyewe?
I can say kama nusu saa tu. Ndio.
Karibu, naomba nisiwachoshe. Enjoy your night.
Kuchosha, asante, hongera kwa kazi pia.
Asante, karibuni. This is Cheni TV, endelea kukaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na hao ndio washiriki ambao wanawania taji ya Miss Kinondoni 2018. Na leo kabla haijafika saa 6 usiku tutaenda kumjua nani ambaye atapata crown ya Miss Kinondoni 2018 na ataenda kutuwakilisha katika mashindano ya Miss Tanzania 2018. Karibu Zena.
Huyu anaitwa Zena Queen of Events kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kama una kitchen party, send off party pamoja na harusi, basi Zena Queen of Events atakufanyia best decors. Unaweza ukaendelea kuwafuata kupitia Instagram page yao, wanafahamika kama Zena Queen of Events. Kama una smartphone hapo, andika Zena_queen_events. Lakini pia niendelee kutambua uwepo wa Lagos VIP, tupo nao hapa kama moja ya sponsors wetu siku hapa leo. Lakini pia Lusa Africa pamoja na Magic FM, asante sana na shukrani za dhati sana kwa kuweza kupendezesha tukio letu zima usiku hapa leo. Nataja majina majaji nao watasimama kuwapungia mkono wageni wetu jioni hii hapa leo. Naomba nitambue uwepo wa Chief Judge Halidi Ngulume. Ningependa simama wapungie watu mkono.
Makofi kwake.
Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Latifa Muhammedi. Tunaye Chief Judge Marion Teterius. Naomba nitambue uwepo wa Chief Judge Matukio Chuma. Jaji wetu wa mwisho ni Sheikha. Simama punga wageni wetu mkono. Basi hao ndio jaji wetu jioni hii hapa leo.
Ya hao ndo majaji watakaoenda kujudge, yani ni final judgment. Hii ni final judgment, final ya mwisho, na hao ndio watakaoenda pia kumtangaza mshindi ambaye ataenda kupata crown ya Miss Kinondoni 2018. Sasa hivi tunawakaribisha warembo kwa opening show nyingine. Karibuni sana.
Mabibi na mabwana, makofi kwa warembo kwa opening show inayofuata.
Karibu kwenye stage. Makofi kwake tafadhali.